Lindi woye! Hebu punga namna hii Lindi, hebu punga namna hii Lindi, punga namna hii Lindi wote. Vijana nawaona kule, punga namna hii Lindi, punga namna hii Lindi, punga namna hii. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ajili ya muda naomba niseme protokali imezingatiwa, lakini Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Waziri wa Afya ninaomba nikuambie kwamba Tanzania inakadiriwa kuwa na waathirika milioni 1.7 na sasa tumeshawafikia waathirika milioni 1,530,000. Tumeshawafikia milioni 530, lakini inategemewa mpaka mwaka 2026 tuweze kutimiza 95 3. 95 ya kwanza ni kuwafikia asilimia 95 ya waathirika, 95 ya pili ni kuwafikia kuwapa dawa asilimia 95, lakini 95 ya pili ni kuhakikisha kwamba tumefubaza dawa virusi kwa wale ambao wameathirika. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie mpaka sasa tumeshawafikia asilimia 92.5 ya waathirika wote, na vile vile asilimia 92.5, lakini vile vile wameshapata dawa asilimia 98.3, na ambao wamefubaza virusi ni asilimia 97 kama ilivyosemwa hapa, na ndio hao ambao wanasema ni kina dada warembo wa zamani walioko hapa. Tunao wengi ambao tayari wamefubaza virusi vya ukimwi. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme tukushukuru wewe kwa niaba ya Waziri wa Afya. Mwaka huu tulipitisha bajeti ya trilioni 1.1, lakini kwa kuhangaika kwako, kwa wewe kuzunguka huku na huku, ulikuja na fedha zingine nje ya bajeti zaidi ya bilioni 891.5 nje ya bajeti, ambazo zimekwenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye eneo la afya kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ulichokifanya ulipoanza serikali yako ya awamu ya sita ni hospitali mbili tu za mikoa katika Tanzania hii zilikuwa na CT scan, lakini wewe kwa kipindi hiki kifupi umenunua CT scan 34 na hospitali zote za mikoa zinaenda kuwa na CT scan. Lakini watu wajue CT scan moja ni zaidi ya bilioni 2.2. Sio kazi Mheshimiwa Rais kututoa kwenye hospitali mbili za mikoa kwenda sasa hospitali zote zinaenda kuwa na CT scan. Lakini Mheshimiwa Rais, ninataka niwaambie tulikuwa pamoja na wewe Kigoma. Inchaji wa hospitali ya Kigoma alikuambia pale kwamba wao kwa kufuata tu CT scan watu wanapopata ajali na mambo mengine, kwa ambulance walikuwa wanatumia milioni 180. Leo tumepiga average kulingana na idadi ya wagonjwa, mikoa inatumia kuanzia milioni 150 mpaka 403. Maana yake uliponunua hizi CT scan, hizo fedha zinaenda kubaki kufanya maendeleo kwenye mikoa hii. Rais wetu oye! Lakini Mheshimiwa Rais, hapa tunapozungumza ulitupa hela kile kipindi za kununua ambulance 633 na juzi ulituongezea, sasa zimefika 720. Maana yake ni nini? Hakuna wilaya Tanzania itakayeenda kukosa ambulance, kila mahali kutakuwa na ambulance kwenye nchi hii. Rais wetu oye! Lakini Mheshimiwa Rais, nakumbuka ulikwenda pale Jakaya Kikwete wakati ilikuwa akipasuliwa mgonjwa wa moyo anafunguliwa kifua chote. Mashine Mheshimiwa Rais ulizosema zinunuliwe kwa uwekezaji uliowekeza, leo Mtanzania akienda Jakaya Kikwete anapasuliwa tundu lililozidi sentimita 4 na anarudi nyumbani kwake na anakuwa ametibiwa, na angekaa hospitalini zaidi ya miezi mitatu. Ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais wetu ulioifanya. Lakini Mheshimiwa Rais, wagonjwa wa ukimwi, mojawapo ya mambo yanayowasumbua sana ni kensa.
Mojawapo ya mambo anayosumbua ni kensa, lakini Mheshimiwa Rais ulikwenda Ocean Road, ulikuwa ukipigwa mionzi, mgonjwa wa ukimwi ana matatizo na anatumia dawa lakini bado nywele zinanyonyoka. Wewe ukasema inunuliwe PET scan ambayo hiyo inasaidia kujua kuweka dawa vizuri bila kumwathiri mgonjwa, kunyonyoa nywele, lakini wakati huo huo ni kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Na kwa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania peke yetu sasa ndio tuna PET scan na kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Maana yake ni nini Mheshimiwa Rais? Afrika Mashariki tulikuwa tunaenda kuchukua mionzi dawa Kenya, wakati mwingine tunachukua Taki. Leo mionzi dawa kwa ajili ya kazi yako zinazalishwa hapa hapa Tanzania, wa Tanzania. Na tulikuwa tunatumia kwa mwaka mmoja bilioni 5 kwenda kuchukua mionzi dawa Afrika Kusini. Leo fedha hizo zinabaki ndani ya Tanzania. Nielekee kwenda kumalizia Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe ulikuja ukaona pale kulikuwa na watoto siku hiyo hiyo tukakwambia kuna watoto zaidi ya 500 walitakiwa kufanyiwa upasuaji wa ulimi mkubwa na walitakiwa kupelekwa India kwa ajili ya kupasuliwa, na kila mtoto angegharimu nchi milioni 100. Mashine imenunuliwa angio suit, na wote tunakuambia sasa wametibiwa na wamerudi kwenye familia zao, na zile milioni 100 mara 500 sasa zinabaki ndani ya Tanzania kupunguza inequalities ambazo anasema dada yangu hapa kutoka Uganda. Maana yake ni nini Mheshimiwa Rais? Kwa mahesabu hayo ya kujumlisha na kutoa, Mheshimiwa Rais, wenye akili wote wanasema rais wetu anastahili kupewa PhD, na ndio maana umepewa PhD. Wenye akili wote wanajumlisha fedha zote, lakini Mheshimiwa Rais, kwa hiyo hesabu hizo hizo ni dozi chungu mno, ni dozi chungu mno kwa wapinzani wako na waliofikiri utawaweza. Ndio maana uchungu wa dozi hiyo wengine wameanza kuropoka kila mahali na kusema mambo ya ajabu. Sisi tunawatumia ujumbe, mama ana vijana, na mara nyingi baba akigombana na wenzake kilabuni huwa vijana tunasema tu baba kagombana na wenzake, lakini mtu akimgusa mama tunaweza tukabomoa mpaka kilabu. Vijana mpo? Vijana mpo? Tuna imani na Samia, oya oya. Tuna imani na Samia. Hebu simama, simama wote tuwatumie ujumbe, simama wote. Tuna imani na Raisi, oya oya oya. Asanteni sana, ujumbe umewafikia kwamba Lindi imesema na Tanzania imesema. Asanteni sana.
Haya, makofi mengi kwa Dr. Mollel, naibu waziri wa afya. Lindi oye! Kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe sasa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, Mheshimiwa George.